Leo hii kama watumishi tumeingizwa, wengine kama mashemasi na wengine kama makasisi. Tumepata mbaraka na tumekabidhiwa silaha maalum kwenda kutangaza Injili mahali pote kama tulivyoagizwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Sisi tulioingizwa shambani mwa Bwana tutaendelea kuifanya kazi ya Mungu mahali pote kama tulivyoambiwa na viongozi wetu wa jimbo, bila kusita, mahali popote na wakati wowote, kwa kazi moja ya kuitangaza jina la Bwana. Katika mmomonyoko wa maadili ya jamii, sisi kama watumishi wa Bwana tunaenda sasa kutangazia ulimwengu ya kwamba sasa ni nyakati za kumfuata Mungu na kuachana mambo ya dunia, ili Bwana Mungu akaendelee kutupokea sana sana jinsi alivyotutuma tutumike shambani tukiwa duniani hata mbinguni.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo imekuwa ni siku ya pekee kabisa ambayo Mungu ameenda kutuinua kwa hatua nyingine na kuingiza kwenye daraja lingine la ukasisi ambalo ni daraja la muhimu kabisa na kama ni daraja la mwisho katika utumishi wetu. Ni daraja ambalo unaenda kuapa kiapo cha mwisho cha utumishi wako. Kwa hiyo katika daraja hili ambalo tumepokea, tuna matumaini makubwa sana kwa ajili ya kulisaidia kanisa la Mungu na hasa vijana wetu na kuwaelimisha waweze kujua kanisa na utaratibu na mwenendo wa kanisa jinsi inavyopaswa kuenenda. Kwa hiyo tunaenda kusimama wima tukimtegemea Roho Mtakatifu mwenyewe awe kiongozi wetu katika utumishi wetu katika kanisa la Moravian jimbo letu la Mashariki, na kazi ya Mungu ikazidi kusonga mbele na kuinuliwa daima siku zote za maisha yetu.
Tuliopewa nafasi ya ukasisi, lakini ushemasi pamoja na wachungaji wote sasa na mimi mwenyewe, ni vizuri tukajikita katika kuwaangalia kundi la vijana ambalo kutokana na ulimwengu ulivyo tandawazi, maadili yanaendelea kuporomoka. Sasa hivi kuna mjadala unaoendelea, hatuwezi kujiona kwamba tuko kisiwani, hatuwezi kumana hilo, lakini kuna mjadala wa ushoga, kuna maadili mengi ambayo vijana na wengine ambao wamekosa maadili ya Kristo wanayafanya. Tunaomba wachungaji waliopata baraka siku ya leo na wachungaji wote tusimame katika kuitetea Injili, tuwaelekeze vijana wetu kwenye maadili bora ya Kikristo. Tusiwaache tukijua kwamba wameelimika sana, wameenda vyuo vikuu, wamesoma sana, wamesoma mambo mengine, lakini mambo ya Mungu wanahitaji kuelekezwa. Mungu asaidie wachungaji, tuwe karibu na vijana, tuwe marafiki zao, wanaweza kutuambia mambo ya ndani na sisi tukapata nafasi ya kuwasaidia, kuliko tukijitenga sana tutashindwa kuwatambua shida zao.